Taarifa zaidi ni kuhusiana pia na chama cha ACT Wazalendo mara baada ya kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Luhaga Mpina aliyewahi kuwa mbunge wa Kisesa. Sasa hivi sasa ni kufahamishe, ikiwa ni kama taarifa kwa umma kwa barua ya ACT Wazalendo, jinsi ambavyo walivyoweza kutoa ujumbe kwa wananchi, ni kwamba halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo kwenye kikao maalumu kilichofanyika tarehe 5 Agosti mwaka 2025 kwenye ukumbi wa Hakainde Hichilema, pamoja na mambo mengine, ilipendekeza majina ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Kwa upande wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majina yaliyopendekezwa na chama cha ACT Wazalendo ilikuwa ni Aaron Kalikawe, lakini pia na Mheshimiwa Luhaga Mpina. Kwa upande wa urais wa Zanzibar, halmashauri kuu imependekeza jina la ndugu Othman Masoud Othman ambaye ndiye mwanachama pekee alichukua fomu ya kugombea nafasi hiyo. Ndugu Othman Masoud Othman pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Majina ya wagombea yaliyopendekezwa yatawasilishwa kwa mkutano mkuu taifa kwa ajili ya kupigiwa kura. Katika hatua nyingine, halmashauri kuu ilipokea na kuridhia hatua ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Doros Jonas Semu kujitoa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye maelezo yake mbele ya halmashauri kuu, ndugu Doros Semu ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo alieleza halmashauri kuu kuwa alichukua hatua hiyo katika kutekeleza wajibu wake wa kiuongozi wa kukiwezesha chama kutekeleza wajibu wake wa kimapambano wa kuiondosha chama cha CCM madarakani kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa kuzingatia mazingira ya kisiasa ya sasa nchini. Imetolewa na saini kuu ya Shangwe Ayo, naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma, ACT Wazalendo, tarehe 6 Agosti mwaka 2025. Sasa nafikiri sina la ziada, cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, lakini pia hiyo ilikuwa ni taarifa zaidi kwa umma kwa ACT Wazalendo, huku wakiweza